Neno lile ninakuletea siku ya leo ni hili, maana nimeenda sana, niko karibu na kumaliza. Mungu hataki uifanye kazi gumu. Mungu anataka tu ukae na yeye vizuri, akurahisishie maisha. Ukae na yeye vizuri, akurahisishie maisha. Na wakati utajifunza kukaa na Mungu vizuri, kukaa na Mungu vizuri ni kufanya nini? Ni kusikia vile anavyokuambia na kutii na kufanya hivyo. Ukishafanya hivyo, maisha yako yatakuwa rahisi. My friend, yatakuwa rahisi. Mwathani agocwo. Na kuna kitu nimekumbuka. Nikiingia kwa neno, takuwa karibu kumaliza. Amen. Kuna mtu ambaye ningetaka tusaidie na wewe. Bwana asifiwe. Amen. Hebu geukia mwenzako mwambie, patia bishop kitu kidogo, tusaidie huyu mtu kwanza. Yaani unamwambia na haingii kwa mfuko, kwani anawekanga wapi? Ama umzungumzie Kiingereza ama kikwenu kidogo. Hebu nipate watu wachache wanipatie kitu hapa. Watu wachache wanipatie kitu. Sitaki wengi, sitaki wote. Kama wewe unajua wewe ni mmoja wa wale wachache. Najua hata Bible inasema ya kwamba wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa. If you are chosen, give me something. Mutie bia. Mutidehere besha. Ndungu ito. God bless you. Yes. Kiaria amenitumia kwa simu. Leta. Huyo kwanza amenipatia elfu mzima. 500, 200. Tumishi amenitumia 14,300. Ah, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Sidi huyu Pastor Kim? Umenitumia kwa simu? Asante. Asante Pastor. Wachache walete. Wengi wakae, wachache walete. Unajua hata wimbo inasemanga ya kwamba tulisema tuchaguage nyimbo wapendwa. Lakini kuna kifungo fulani kinasema asante Francis, asante. Thank you D. Asante. Thank you mama. Oh my God. Rafiki yangu ambaye anaitwa Amen. Thank you. Thank you Pastor Maggie. Thank you. Sidi huyu Jane. Sidi huyu Jane. God bless you. John ndiye huyu. John asante. Mûirûrî my name. Si ndiye huyu? Mûirûrî. Umenitumia. God bless you. God bless you my name. Thank you Ian, thank you. Thank you. Angalia vile Mungu ako mwaminifu. Meli Motuli, may the Lord bless you. Thank you. Haya, wachache simniletee. Thank you. Thank you. Thank you. God bless you. God bless you. Dada yangu Mungu akubariki. Mungu awabariki. Asante. Imagine nimeshukuru. Asante, nimeshukuru Steve. God bless you Steve. God bless you mama. Mama Dorothy ametuma. God bless you. God bless you. Ah, my son James, God bless you. My son Trevor, God bless you. Na uoe, wewe uoe. God bless you. Amen. Wadada, Trevor akikuja nimekubali. Na wewe ukubali.
Mambo ituendelee. Amen. Nani mwingine amebaki hapo? Si ndio huyo Karo? God bless you. Ndio huyu dada mwingine. Wamemalizia wakiwa wawili na macho ine. Mungu ataniongezea nitaona mbali. God bless you. God bless you. Praise the name of the Lord. Amen. Sasa 14:3 niguo wajira 14:3 Isaiah 14 verse number 3. Isaiah 14 verse number 3. Tuwekee makao tafadhali. Isaiah 14 verse number 3. Oh, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Praise the name of the Lord. Hii ni tafsiri. Tafsiri moja inasema ya kwamba Bwana atakuondolea kazi yote gumu. Hii nayo inasema ya kwamba katika siku Bwana atakapo kuondolea mateso, udhia na Biblia zimeandikwa. Salimia mwenzako mwambie zimeandikwa. Yeah, lakini yangu niliyoisoma inasema ya kwamba Bwana atakuondolea kazi yote ngumu. Sasa imagine. Bwana asifiwe. Hapa 1500. Bwana asifiwe. Hii ni 1 2 3 4 5. Ni ngiri mbili. Hiyo ni 600, 700, 8, 9, 10. Hiyo ni ngiri ngapi sasa? Wale mnahesabu pesa za wenyewe, hii ni pesa ngapi? Haya, hiyo ni 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 1000. Wale mnahesabu pesa za wenyewe 4,000. Haya, na kuna zingine zimetumwa kwa simu. Kwa hivyo tuseme ya kwamba ni 4,000 ama 4,000, tufikirie kwa simu ametuma kama mbili hivi ama tatu. Na hizi ni 4. Kwa hivyo ni 7,000. Praise the name of the Lord. Nataka usalimie mwenzako, muulize zimekuja na dakika ngapi? Elfu hizi 7 nimezipata na dakika ngapi? Yeah? Less than. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hii ni mahubiri, hii pesa ni yangu. Amen. Bado niko kwa injili, hii pesa ni yangu. Na wakati ambao Mungu alikuwa ananinenea hili neno, nilikuwa ninalipwa mshahara wa 4,500. Lakini wakati Mungu aliniambia nikae vizuri na yeye anirahisishie maisha, na nikakubali kukaa vizuri na yeye, angalia vile amenirahisishia maisha. Ngiri mũgwanja na dakika itakinyĩte cigana. Praise the name of the Lord. Dakika 5 hazijaisha, ngiri mũgwanja ndĩ nacio ici haha. Siambie mwenzako kaa vizuri na Mungu Bwana, maisha yawe rahisi. Praise the name of the Lord. Kama utakaa vizuri na Mungu, hautang'ang'ana maishani. Mungu atakutengenezea njia ya urahisi ya kupata kile unahitaji. Urahisi tu. Praise the name of the Lord. Urahisi tu. My friend, na mwaka huu Mungu atawapatia urahisi wa kutengeneza pesa.
Urahisi. Hai. Susalimie mwenzako mwambie 7,000 ziko pale. Na dakika 5 hazijaisha. Mwambie tukae vizuri na Mungu Bwana. Praise the name of the Lord. Tukae vizuri na Mungu. Amen. Matthew 4:19. Yesu kuna neno aliongea hapo. Matthew 4:19. Hii zitaondoa hapa kwanza. Ndio ukiona hiyo pesa. Na ukumbuke ni kama 7,000. Usisahau tafadhali. Na imekunya na dakika ambazo hazijapita ngapi? Amen. Na kuna mtu wako hapa anasema ya kwamba my God, afadhali ningepewa sijalipa nyumba. Ningelipa nyumba. Si ukae vizuri na Mungu. Sasa hii nani yangu, hii sikupati. Weka vizuri na Mungu. The time is coming. Utakuwa na urahisi wa maisha. Maana mahali unapita leo hata mimi nilipitia. Amen. Ambia mwenzako wewe pasua jangwa yako, achana na mimi. Hituka kaweruga gaku. Bwana asifiwe. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wakati Yesu alikuwa anaongea na mitume hawa, akina Petro aliwapata wakiwa wanafanya kazi ya kuchosha sana ya kutafuta samaki, maana walikuwa wanavua samaki alafu wanauza. Lakini Yesu alipowaangalia akasema, no, hii kazi imewagharimu sana na itawagharimu sana. Akawaambia kwamba wachaneni na hii, nikawapatie kazi. Praise the name of the Lord. Nikawapatie kazi. Na wakati ambao walikubali, Yesu akaenda na wao. Kwanza alishughulikia watakula nini, watakunywa nini, watavaa namna gani, watakaa wapi. Praise the name of the Lord. Jambo la kwanza, ukitaka kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, hata kama hauna pesa, kwanza Mungu ata make sure unakaa mahali. Amen. Geukia mwenzako mwambie hata kama ni kwa wenyewe, atakupatia grace. Bwana asifiwe. Kuna mama ambaye tukiwa na marafiki wangu tutaenda kumuona. Wakati sisi tulisumbuka sana, mama yetu akasumbuka sana na maisha yetu, mama alishindwa na kutusomesha. Kuna mama alijitoa akasema niwe ninakaa kwake na awe ananisomesha na mimi tunasaidiana huko kazi nikitoka shule. Amen. Na huyo mama akawa analilipia shule, lakini siku moja nikitoka shule nikapata hayuko. Nikauliza kuenda namna gani, simpati mama. Hata mimi nilikuwa namuita mama. Nikaambiwa ya kwamba mume wake alisema ya kwamba mimi nimekuwa bwana yake, ati amenioa na nilikuwa kipi. Kwani nilikuwa mbaya namna gani? Praise the name of the Lord. Imagine huyo mama alifukuzwa kwake na hakurudi kwa sababu ya kunisomesha. Ati ni arahikirie kihi. Tumukumie Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Kuna favor Mungu anaweza akakupatia hata kama hauna chochote. God anakupatia favor. Yaani unakaa mahali, unakaa na mtu, praise the name of the Lord, na unakaa vizuri ukigojea Mungu akufungulie milango. Kwa hivyo wakati Mungu aliwaita akina Peter, alihakikisha ya kwamba mahali ataenda kulala ndipo akina Peter watalala, na akashughulikia mahitaji ya akina Peter yote. Baadaye alimfanya Peter kuwa kuhani mkuu ama mtume mkubwa sana, na akamwachia kanisa la kiroho. Mnakumbuka akimwambia kwamba juu yako nitajenga kanisa, amen, na milango ya kuzimu haitaliweza. Praise the name of the Lord. Na Petro akawa mtume, akawa kuhani, akawa mtu ambaye ameinuliwa na Mungu.
Kuliko atafute samaki aletee watu. Mungu akamletea wale watu walikuwa wananunua samaki kwake. Bwana apewe sifa. Naongea juu ya urahisi wa maisha. Ambia mwenzako urahisi wa maisha. Praise the name of the Lord. Wakati utakubali, in the book of Jeremiah 29:11, mnajua vizuri sana. Jeremiah 29:11 inaongea kuhusu najua, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana ni mawazo ya amani wala si mabaya. Praise the name of the Lord. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Sasa Mungu kuna mawazo huanga anakuwazia. Ukikaa na yeye vizuri, anapanga tu vile siku zako za baadaye zitakuwa sawa. Anakupangia kesho yako. Vile hautaitishwa rent, anapanga vile utakuwa na nyumba yako mwenyewe. Anapanga vile utakuwa unaambiwa amuka. Mahali tunakaa kuna msichana naonanga anaamkanga saa 10:30, na akiamka anaenda kwa corridor anaanza kufua nguo saa 10:30. Saa 10:30. Msichana wa watu ako kwa maji kwa sababu ni mfanyikazi. Hii roho na ishindwe maishani mwetu. Praise the name of the Lord. Mtu anaamsha mtu saa 10, ndio saa 10:30 aende akavue nguo. Hii ni roho ya kishetani, si ya Mungu. Mwathani arogocwo. Hata kama ni mfanyikazi aheshimiwe. Amen. Hata kama ni mfanyikazi aheshimiwe, ana rights zake. Alafu unapata paka na shidango, kwani hizo nguo zinavuliwa every day. Sijui anaambiwa arudie ama anaambiwa, maana zinafuliwa kila siku. Mwathani arogocwo. Hizi ni kazi gumu na ndizo ninasema Mungu awaondolee. Alafu hizi kazi zote gumu hazinanga mshahara mzuri. Amen. Unayoifanya ama inayofanywa na mtu haina. Lakini Yesu akikuita, Mungu anatumia mawazo yake. Na yale mawazo, nilienda kwenye ofisi moja ya mkubwa fulani, rafiki yangu, na kuna watu walikuwa naomba kumuona. Watu wale walikuwa naomba kumuona, mmoja alipoingia alikuja akakaa. Tulikuwa na dada mwingine wa hii church. Bwana asifiwe. Wakati huyo mama alikaa hapo akamwambia, nilikuwa nataka kukuona mheshimiwa, ninataka hivi na hivi, nataka hivi na hivi. Bwana asifiwe. Na akamwambia na sijakuja mikono mitupu. Akienda kutoa envelope, Bwana asifiwe, akamwambia wewe, huyu ni pastor wangu. Amen. Kwanza kabla hujaninunulia hiyo chai unasema, hebu nunulia pastor kwanza. Aliingia kwa mfuko, akanihesabia, akanipea tu kwa ofisi. Hata hana shukrani. Alimwambia sawa, enda tashughulikia mambo yako. Yaani kuna kazi rahisi. Praise the name of the Lord. Si Mungu akuinue pesa ikupate tu mahali upo. Si Mungu akubariki ikupate mahali upo. Hebu inua mkono, sema baba yangu. Sema tena baba yangu. Asema muite tena baba yangu. Mwambie rahisisha maisha yangu. Sema tena baba yangu, rahisisha maisha yangu. Mwaka huu wa 205 kuna njia Mungu atakuonyesha ya urahisi wa kupata pesa. Kama unaamini, patia mwenzako high five, mwambie hiyo ni yangu. Praise the name of the Lord. Na mambo yatakuwa mazuri na yatakuwa na urahisi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukikaa vizuri na Mungu, haya mawazo yake anayatumia ili maisha yako yasiwe yakalemewa ama usije ukalemewa. My friend, ukitaka maisha yawe mazuri, wacha maisha ya dhambi kabisa. Live a holy life. Live a righteous life. Praise the name of the Lord. Kaa maisha ya utakatifu, kaa maisha ya uteuwa, wachana na dhambi.
Mungu alikuja katika kitabu cha Genesis kwa Adam. Kamwambia kwamba Adam, hili shamba la Edeni nishapanda matunda. Nataka ule haya matunda yote. Lakini akamwambia Adam, praise the name of the Lord. Amen. Ili ukae kwa hili shamba vizuri, hili moja tu usilile tafadhali. Wakati Mungu anakuambia hii achana nayo, wachana nayo na wewe ukule matunda. Adam akaendelea kukula matunda, lakini siku moja alidanganywa na mke wake. Kaambiwa Adam, amen. Bwana asifiwe. Na wacha nikuambie my friend, nyinyi wanaume mnakuanga na upendo wa ujinga. Bwana asifiwe. Upendo wa my sweetie, honey, be na do na do. Mundu ni ajite Mûirûrî tutwarane kuria tureka atia? Njite gitau. Praise the name of the Lord. Maana mi naonanga Adam kama alidanganywa na huyo mke wake na hiyo maneno. Adam. Amen. Kaambiwa funga macho, niko na surprise. Amen. Adam unanipenda. Amen. Kama unanipenda funga macho. Na yeye akafunga. Mwanaume unafunga macho wewe. Bwana asifiwe. Adam akafunga macho. Akaambiwa panua mdomo. Adam akapanua mdomo. Kawekwa tunda. Kabla hajameza ndio alisikia tunda kama hilo sijawahi kula tena. Akashindwa, kwani hiyo ni gani? Na mzee alikuwa ametafuna, ilikuwa inaenda. Bwana apewe sifa. Watu wengi, wanaume wengi, lazima tutumie akili zetu vizuri. Hawa wanawake ni wazuri sana, lakini wakati mwingine wanaweza wakakuingiza kwenye njia isiyofaa na huo upendo wao. Si unanipenda? Amen. Mimi Mama Esther ananiitaga mpaka dad. Nikisikia dad najua kuna kitu nitatoa. Te dad, tunataka kitu fulani. Dad. Ukisikia dad, hebu uliza mwenzako, ushaitwa dad? Angalia after dad ulitoa nini? After dad ulitoa nini? Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sio vizuri, sio vibaya watu kupendana. Sio vibaya. Lakini kuna upendo ambao Adam alimpenda mke wake mpaka akamkosea Mungu. Kuwa kama Ayubu. Ayubu wakati mke wake alikuja kumwambia wakosee Mungu, alimwambia no. Hallelujah. Mambo mengine tuseme, hata wadada mambo mengine tuseme no. Praise the name of the Lord. Sasa naye mtu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Suleiman. Suleiman alikuwa amebarikiwa sana na Mungu na akainuliwa sana. Lakini Suleiman one day akaoa wasichana ambao alikuwa ameonywa na Mungu asiwaoe wa mataifa. Neno linasema, ninakuonyesha juu ya kutii Mungu na kutotii Mungu. Alikuwa amekaa vizuri, alikuwa amebarikiwa, alikuwa ameinuliwa. Siku moja akaamua na mmoja wa mke wake. Na leo Aki Sule. Watu wao unajua waitanagi majina yote. Amen. Sasa ni huyo akamwambia kwamba Sule, nataka leo mnipeleke church kwetu. Hawakuwa naenda church moja. Lakini church ya mke wake ilikuwa ya kuabudu miungu. Lakini kwa sababu ya upendo, amen. Sasa anamgusa anamwambia kwamba Aki Sule unipeleke. Aki Sule au nipeleke. Amen. Si unanipenda. Eh? Yaani Suleiman kwa sababu ya upendo aliingia mpaka hekalu hilo la kisheta na akaanza kuinamia hiyo miungu. Bible inasema ya kwamba Mungu akakasirika. Na Suleiman kutoka hapo akaanza kujengea miungu ya hao wake zake madhabahu. Na ukisoma katika Bible alijenga madhabahu mamia ya hiyo miungu kwa sababu ya wake zake, ndio tu awafurahishe. Salimia mwenzako.
Mwambie saa zingine kasirisha mtu, furahisha Mungu. Kaa chini. Si mwambie tena, mwambie saa zingine wacha akasirike, furahisha Mungu. Praise the name of the Lord. Saa zingine wacha mtu akwazike, furahisha Mungu. Maana Mungu ndiye ako na destiny yako. Mwanadamu hana destiny yako, Mungu ndiye ako na destiny. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukiona ya kwamba kama utafurahia nikifanya hii na ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, kasirika, kwazika. Salimia mwingine mwambie kwaza mtu twende mbinguni. Praise the name of the Lord. Yaani mtu anakuja kukupatia mushene ama anataka upite kwenye njia isiyofaa. Kwanza mtu twende mbinguni. Wacha watu wengine wakasirike. Geukia mwenzako mwambie hata wewe naweza kukukasirisha hapa na twende mbinguni. Kwani iko nini? Praise the name of the Lord. Hallelujah. My friend, all the days of your life, kama ungetaka maisha yako yawe rahisi. Wakati ule mimi nilikuwa ninasumbuliwa na asas na nilikuwa ninakunywa dawa za bei kali sana za asas. Nilikuwa nimekonda kwa sababu ya maneno ya watu. Bwana asifiwe. Siku moja Mungu alinitokea akaniambia, Mûirûrî, sababu ya huu ugonjwa kukuingia ni kwa maana utakage kukwaza mtu na kukasirisha mtu. Watu wote unataka wewe marafiki, na lolote mtu anafanya unamkubalia. Bwana asifiwe. Mungu aliniambia ukitaka kupona na ukae vizuri, kwaza watu. Kuna mtu nishawahi kwaza hapa? Labda nilihubiri neno ukasikia nimekukwaza, niliambiwa na Mungu. Imagine Mungu alinipatia ruhusa nikwaze watu twende mbinguni. Maana kama unafanya dhambi nikwambie uache dhambi, hautanipenda. Si ni kweli? Nimekukwaza. Kama nimekurekebisha, saa zingine nitakukwaza. Kama hii njia haifai na nitakwambia acha njia hii, sitakupendeza, nitakukwaza. Lakini kule kukwaza watu, wakati nilianza kuwakwaza na kuongea ukweli, watu wengine walinitohera sana. Saa zingine mtu anakaa nyumbani anakataa kuja church, ati anataka niende nikaangalie ni nini anafanya. Na sio mimi mwenye uzima wa milele, ni Mungu. Na sio mimi naokoa. Amen. Mpaka mzee mwingine alikaa nyumbani 4 months. Na saa hiyo Mungu alikuwa amekaa 1 month, alikuwa anaenda mwezi wa pili. Akasema nitarudi hiyo church Bishop akikanyanga kwangu. Amen. Anikujie. Mwathani agocwo. Na mimi sasa yule alikuja kuniambia, alipata nikiwa sijaomba na Roho Mtakatifu si mwingi ndani yangu. Akaniambia kwamba mzee fulani alisema lazima umuende. Nikamuuliza kwani alipata mtoto? Na mama akipata watoto ndio alikuwa anaendewa wakati huo. Kwani hata yeye alipewa? Bwana asifiwe. Akaniuliza, Guy, umesema hivyo Bishop? Nikamwambia si mama akipata mtoto ndiye anaendewa. Kama hajapata simuendei. Muende mwambie akipata aniambie tutamuendea na wazee. Amen. Mzee alipoambiwa vile nimesema, saa hiyo ingine alikuwa church bila kuendewa. Praise the name of the Lord. Hebu ukia mwenzako mwambie wengine wakwaze, waache wana. Praise the name of the Lord. Wengine wanatakiwa wakolektiwe direct, sio kupitishiwa na huko. Mwambie hii njia wacha, ama wacha ujinga. Mundu ni utogonire muno, ni uritire. Giki ni kiũrimũ wĩnakĩo. Patia mwenzako high five, mwambie tunaenda mbinguni kwa imani. Praise the name of the Lord. Adam kama angekataa kupewa hilo tunda na mke wake, hangefukuzwa kwenye shamba, angekaa maisha starehe. Lakini kwa sababu ya kumsikia mke wake na kutii, Alitolewa kwenye shamba akaenda kuteseka na kutafuta vibarua. My friend, huyu Mungu wetu ni Mungu mzuri, atakurahisishia maisha. Kaa vizuri na Mungu. Dada, kaa vizuri na Mungu. Amen. Kuna mama alikuja akaniambia kwamba yeye ni single mother na kuna pastor anayemtaka. Ati mapasta sio wazuri sana, hata wao ni wanadamu. Akaniambia kwamba pastor huyo ananiambia nikikubali mambo yake tanisomeshea watoto. Mapasta. Semeni mapasta. Na hapa tuna mapasta. Lakini si kama hawa. Bwana asifiwe. Huyo pastor nikamwambia jambo la kwanza dada utakalolifanya ni kuokoa moyo wa yule mtumishi ndio aweze kumtumikia Mungu. Usikubali pesa zake. Kubali Mungu akusomeshee watoto. Pastor anaweza anza na achoke, lakini Mungu hatachoka. Praise the name of the Lord. Kaniambia Bishop, nimeomba Mungu na anisikii. Nikamwambia wacha niwe Mungu leo, uombe nisikie vile unaobanga. Kamwambia fuga macho, anza maombi vile unaobanga. Mama nilipata hajui kuomba. Nikamfundisha maombi. Kamwambia utasema nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Hebu turudie kama yeye. Sema Bwana Yesu, uliyenibariki na hawa watoto. Ulikuwa unajua wakati kama huu hatutakuwa na baba yao na sitakuwa na pesa. Na wewe uliniokoa. Kwa hivyo unajua kile utafanya hawa watoto wasome. Fanya hivyo nisiingie kwa dhambi, watoto wasome. Kwa jina la Yesu meomba na kuamini. Tukamaliza maombi. Sema amen. Na mama akaenda. Alipoenda keshoe alinipigia simu. Alikuwa hii church lakini sasa hii anakaa Naivasha. Kaniambia hello. Nikachukua simu. Anaongea na nguvu. Hello my dear pastor. My dear. Kasema basi acha niseme sawa. Kasema hello. Akaniambia mimi nataka nikuone nikwambie. Kamwambia niabirie kwa simu. Akaniambia nimefurahi. Kwa nini? Nimepigiwa simu kutoka ushago. Amen. Baba ya hao watoto alienda kwetu nyumbani. Amen. Hello. Na alikuwa ametoka kwa shule na amelipia watoto karo yote ya shule. Amen. Na eti amewaachia mpaka pocket money kwa mzazi wangu. Akaniambia my aliita majina hapo nashindwa kutamka. Bwana asifiwe. Na si kusema watu wasiitane majina. Hebu ambia mwenzako ita wako kama unataka na kama uko nayo hiyo majina. Sio vibaya kuitana. Praise the name of the Lord. Sasa wakati ambao huyo dada tuliongea na yeye akaniambia hivyo, nikamwambia dada, uishi hivyo na uwe unaomba hivyo. Mungu ulikuwa unajua hawa watoto utanipa wakati kama huu nitakuwa sina, na unajua vile fanya nisiingie kwa dhambi. Na hao watoto wamesoma saa hii, wamemaliza wote shule kwa sababu ya mkono wa Bwana. Na aliokoa moyo wa pasta, hakuzini na pasta. Mwathani arogocwo. Ombi langu ni ya kwamba tujitenganishe na dhambi, tuishi maisha ya uteua, maisha yetu yawe rahisi. Mwathani arogocwo. Bwana atatupatia urahisi wa tukikaa maisha ya utakatifu. Ukiona mtu anataka kukutoa kwa njia za Bwana, wachana na yeye. Anataka kukufanyia maisha yako kuwa mazito. Kama sasa nimalize na hiyo, mimi naulizanga watu, haki nikitoka kwa Mungu nitaenda wapi? Mimi mnajuanga sina kitu changu. Kama saa hii nimekuja kwa church, hii church ni ya nani? Ni ya Mungu. Mimi tu nimeitwa mchungaji tu hapa. Nikasimama hapa nikawaambia ni ya kwamba nileteni pesa tusaidie mtu. Na sikuambia jina yake, ni mtu huyu. Nilikuwa nimetaja jina ya mtu. Bwana asifiwe. Kusimama tu hapa kwa Mungu mkaniletea. Amen.
Hebu kaa kwenye laini za Mungu, vitu zitakuja kwenye hiyo laini. Mnasikia vijana? Vijana, wazee na wamama, tukae kwenye laini za Mungu. Na hata ukiona uko karibu na kufanya dhambi, mwambie Jehova, usikubali niingie kwa dhambi. Solve hii problem with your own ways. Usikubali mimi ni solve Bwana. Hii nyumba usikubali nitumie mawazo yangu ilipwe, tumia yako. Maana unajua mawazo unao ni wazi. Tumia hiyo mawazo yako Bwana, hii nyumba ilipwe. Lakini usikubali niingie kwa dhambi ndio nitoke kwa hii shida. Maana hata nikitoka nitarudi tena, nani atakaye nitoa? Lakini nikikaa na utakatifu Bwana, ukisimama kwangu, mambo yote yatakuwa sawa. Na sio siku moja, yatakuwa sawa siku zote za maisha. Praise the name of the Lord. Amen. Geukia mwenzako, sema Bwana Yesu, naombea huyu siku ya leo. Au muangalie ni mimi unaangalia? Nakwambia uangalie mwenzako, atake asitake. Look him. Ni unamwona? Sema Bwana Yesu, naomba kuanzia leo usaidie huyu kuishi maisha ya utakatifu ili umurahisishie maisha yake. Sema Bwana wa majeshi, ondoa ugumu wa maisha, mpe urahisi wa maisha, na kuanzia leo ondoa kazi ngumu juu ya maisha yake. Sema Jehova, mfanikishe na mwezi wa April muinue level za juu. Sema Baba yangu, muangalie na macho ya huruma. Sema Jehova, mwezi tunaoingia badilisha maisha yake, asilie tena, asisumbuke tena, asiteseke tena, kwa jina la Yesu. Baba, niinulie huyu. Muombe dakika moja tumalize, muombe dakika moja tumalize. Thank you Lord Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba urahisi wa maisha, tusaidie kujitenganisha na dhambi. Marafiki ambao wanatutoa kwa njia zako, wake na waume ambao wanatoa wengine kwa njia zako Bwana, tunaomba utusaidie kukatana na mambo yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba urahisi wa maisha kwa ajili ya dada yangu na ndugu yangu. Ninaomba urahisi wa maisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana mwenye nguvu na rehema zote, wape urahisi wa maisha hawa wazee, wape urahisi wa maisha hawa mama, wape urahisi wa maisha hawa vijana. Kwa Baba unaweza. Tuondolee roho ya dhambi, tuondolee roho ya uasi katika jina la Yesu. Fanya jambo Bwana litakalo yafanya maisha yetu yawe rahisi in the name of Jesus. My God, my God, my God. I know ya kwamba unaweza. Najua unaweza. Mwinulie Bwana sasa mikono yako peke yako, wachana na mwenzako. Inua mikono yako. Kuna wengine hawana mikono ama walisahau wana mikono. Mikono hands. Guys, uinue vizuri. Wengine wanainua kama ni simiti wameinua. Inua vizuri kuliko mwenzako. Una shida? Kama huna shida inua vizuri. Vile mmeinua mikono, ninaomba ule mkono malaika anaona juu ya ule mwingine, aanze na huo mkono, aanze kubariki hayo maisha. Naomba Bwana abariki maisha yenu. Nawatangazia baraka za Bwana. Mungu aliyenirahisishia maisha awarahisishie maisha kuanzia leo. Kila mtu ambaye ameinua mikono yake, ninatangaza from today, kung'ang'ana maishani kuondoke, mateso maishani yaondoke, yale mambo yalikuwa yanafikiria utang'ang'ana nayo milele. Mungu aliyenibadilishia maisha abadilishe maisha yako. Mwaka wa 2025, wacha Mungu akupatie urahisi, biashara ya rahisi, maisha ya urahisi, mshahara wa urahisi. Usitukanwe tena kwa sababu umeajiriwa. Usilale ukilia kwa sababu umeajiriwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, vile wapendwa wameinua mikono yao, ninaomba ulivyonifanyia ukawafanyie siku ya leo.
Jesus. Rahisisha maisha ya watu. Ninaomba niondolewe hizi hapa na hii altar iondolewe. Niletee mafuta hapo. Wacha ni wa anoint. Siku ya leo nataka kuwapaka tu mafuta. Mungu awarahisishie tu maisha. Amen. In Jesus mighty name. Acha niyaombee haya mafuta. Siwaze kukuja. Kama una imani siwaze kukuja. Na upange laini hapa. Nikikupaka mafuta, unaenda unakaa kwa kiti chako, unaendelea kumwambia Bwana ya kwamba this is my year in the name of Jesus. This is my year. Wacha tuombee hii yote. Ikiisha tukiongeza itakuwa sawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mimi nilipokuja Nairobi nilikuwa na maisha magumu sana. Nilifanya kazi sikupewa lunch, nililipwa mshahara mdogo sana. Wakati mwingine nilifanya kazi ambazo zilifanya nikuulize maswali mengi Bwana, lakini nilizingatia imani, nikazingatia maombi, nikasikiza vile bishop anavyoniambia, ukanitenganisha na dhambi. Wengi walitaka kuniingiza kwenye mtego wa dhambi, lakini Bwana ulikataa na ukanisaidia kama kijana, na leo hii ninaweza nikasema Baba, umenirahisishia maisha kuanzia dakika hii. Baba, naomba yeyote yako chini ya sauti yangu, Bwana wa mabwana, ninapompaka haya mafuta, maisha yake yakawe rahisi, dhambi ikashindwa maishani, ukamuondolee ugumu wa maisha, ukamuondolee kung'ang'ana na mambo. Wengine wanang'ang'ana kusomesha watoto, wengine wanang'ang'ana kulipa nyumba, wengine wanang'ang'ana na mambo ya maisha yao, lakini kuanzia leo ninaomba uchukue ushukani kwa ajili ya maisha yao. Ninaomba uchukue ushukani kwa ajili ya kula na kunywa na kuvaa na mahali watakapokaa. Mafuta haya siku ya leo ninayatangaza ni ya kurahisisha maisha. My God, hakutakuwa na kustruggle tena. In the mighty name of Jesus. Baba, kuna watu hapa wameajiriwa miaka mingi sana. Haya mafuta yaelekeze kwenye biashara zao. Ninaomba Bwana uwapatie kazi zao wenyewe, watoke kwenye hali za kuajiriwa. Wengine Bwana wameenda hasara sana, roho ya hasara iwaache, roho ya kilio iwaache. Wengine uliwabariki na kazi, lakini kazi hawalipwi mishahara. Baba, kabla ya mtu alipwe anateseka sana. Ninatangaza kuanzia leo, no more struggling in the name of Jesus. Walio na biashara ninawaombea makastoma katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna ombi nitaomba leo. Si yule mama mjane ulimtumia Elia, na Elia alipoenda kwake unga haikupungua na mafuta haikupungua. Natangaza watu hao washikane na rafiki ambaye atafanya mambo yao yasipungue. Kama Elisha aliingia kwa yule mama, unga haikupungua. Ninatangaza from today isipungue tena. Madharau ya kwamba hana mume yakaondoka. Maana wakati mwingi Elisha alionekana na yule kijana wa yule mama yatima. Ninaomba kuanzia leo madharau yote wameonyeshwa, yule mtu utakayemtuma maishani mwao awaondolee madharau zote. Baba, kuna watu watatu ulisema utatupatia. Mmoja atakuwa financial, mwingine atakuwa intercessor, na mwingine atatupatia idea. Napowapaka hawa mafuta, watu hao wapatikane katika maisha yao. Inua tu mikono yako, sema: Bwana Yesu, nakubaliana na neno lako, niondolee kazi ngumu, nipe urahisi wa maisha. Baba, unajua nimejaribu na nimeng'ang'ana, lakini mchana wa leo badilisha maisha yangu. Nimesimama kwa haya madhabahu uliompatia mtumishi wako, uliyemrahisishia maisha. Bwana wa mabwana, machozi yake siku moja yalifika kwenye kiti chako.
na ukamhurumia. Na mimi siku ya leo naomba unihurumie pamoja na familia yangu. Sema haya mafuta sio kama yale mengine, haya yatanisaidia, yatanifungulia milango. Sema haya yatanifanikisha. Sema haya mafuta yataniconnect na baraka zangu, yataniunganisha na baraka na ushindi wangu. In the name of Jesus. Anza kushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Anza kushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ripasakita baganda basusivelela yaikaya riaboka nturu unturi vadabizeke yata. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, my God. Baba, ninatangaza urahisi, urahisi wa maisha kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa ajabu. Baba, asing'eng'ane ndugu yangu tena katika jina la Yesu Kristo. Asing'ang'ane dada yangu tena in the mighty name of Jesus. Asing'ang'ane mtumishi wako tena. Baba, mpe urahisi wa maisha. Asing'ang'ane tena mtumishi wako Bwana. Baba, mpe urahisi wa maisha. Pe urahisi wa maisha Bwana. Naomba urahisi wa maisha. Ninatangaza urahisi wa maisha. Hakuna kung'ang'ana tena. Urahisi wa maisha my son. Urahisi wa maisha dada yangu. Urahisi wa maisha. Using'ang'ane tena in the name of Jesus. Using'ang'ane tena in the name of Jesus. Using'ang'ane tena in the name of Jesus. Pokea urahisi wa maisha. Pokea urahisi in the name of Jesus, my God. Ninatangaza urahisi wa maisha kwake, urahisi wa maisha. Using'ang'ane tena, usipitwe na baraka yako, using'ang'ane tena in the name of Jesus. My God, my God, ninatangaza using'ang'ane tena, using'ang'ane tena, using'ang'ane tena in the name of Jesus. My Father, urahisi wa maisha kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba my friend, endelea kuomba urahisi wa maisha in the name of Jesus. Using'ang'ane tena. Baba akupatie urahisi, urahisi katika jina la Yesu. Pokea urahisi wa maisha. Chochote kinachosumbua maisha yako kiondoke, pokea urahisi, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha. Upokee leo, upokee leo. Pokea ndugu yangu urahisi wa maisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Urahisi wa maisha ninautangaza kwako kwa jina la Yesu, urahisi wa maisha. Hakuna kung'ang'ana tena. No more struggling in the name of Jesus, in the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, in the name of Jesus, the name of Jesus, in the name of Jesus. Hakuna kung'ang'ana tena kwa jina la Yesu Kristo. Songea, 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 songea kwa jina la Yesu. Hakuna kung'ang'ana tena. Tangaza urahisi. Natangaza urahisi, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha katika jina la Yesu Kristo. Tunapomaliza mwezi, urahisi wa maisha. Tunapoingia urahisi wa maisha, urahisi wa maisha katika jina. Using'ang'ane tena, hakuna kung'ang'ana in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba, tenda katika jina la mwanao. Baba, tenda, mtendee Baba, mtendee, mpe urahisi Baba, mpe urahisi wa maisha, mpe urahisi Baba, mpe urahisi Jehova, in the name of Jesus. Mpe urahisi baba yangu, mpe urahisi, urahisi wa maisha baba yangu, ninaomba urahisi, urahisi wa maisha, urahisi kutoka leo na kuendelea. Ninatangaza kwa jina la Yesu urahisi wa maisha, njia zifunguke, urahisi wa maisha, urahisi, urahisi, using'ang'ane tena, using'ang'ane tena in the name of Jesus. Natangaza using'ang'ane tena in the name of Jesus, using'ang'ane tena in the name of Jesus. Urahisi wa maisha, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha in the name of Jesus. Rikapoko sokotayaraba lepekete reba zeka leketeke reba zozea yeila paka toko zaria in the name of Jesus. Lepi vakepeyanza ilakashade leketerebozai imliganto kusdia lepuizove yakaya kuribagenta vinepi vakupa in the name Of Jesus. Laisha Debaganda. In the name of Jesus. Lepivakeperezeina. In the name of Jesus. Laishaki Gantove Labao. Lepapapapa. Yarapasaka. Likatokozeria. In the name of Jesus. Urahisi wa maisha dada yangu. Urahisi wa maisha. Pokea, pokea. Hautang'ang'ana tena, utasumbuka tena. In the name of Jesus. Urahisi wa maisha. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea urahisi wa maisha. Pokea, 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 pokea. Urahisi wa maisha upokee in Jesus name. Natangaza upokee urahisi wa maisha, urahisi wa maisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My God, my Father, tenda kwa jina la Yesu, tenda kwa jina la Yesu, tenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu pokea, tenda kwa jina la Yesu, tenda, tenda baba yangu, tendee baba yangu, tendee huyu baba yangu, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha, urahisi upokee kwa jina la Yesu. Pokea urahisi wa maisha. Ninatangaza urahisi wa maisha kwa jina la Yesu. Urahisi wa maisha, urahisi wa maisha, urahisi. Using'ang'ane tena, urahisi wa maisha. Baba yangu akupatie urahisi, baba yangu akupatie urahisi kwa jina la Yesu. Baba yangu akupatie urahisi wa maisha. Nasema baba yangu akupatie urahisi wa maisha. Baba yangu akupatie urahisi wa maisha. Baba yangu akupatie urahisi wa maisha, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha. In the name of Jesus, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha Bwana, urahisi wa maisha, urahisi wa maisha. Pokea urahisi wa maisha, pokea urahisi wa maisha, pokea urahisi wa maisha in Jesus name. Pokea urahisi wa maisha, urahisi wa maisha Baba, na utangaza kwa jina la Yesu Kristo. Pokea urahisi wa maisha in the name of Jesus. My God, my Father, natangaza urahisi wa maisha kwa mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimemtangazia urahisi wa maisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Lord. My God. Thank you Lord. Father, we thank you. Pokea urahisi wa maisha in Jesus name. Hutang'ang'ana tena in Jesus name. Set you free. Set you free in Jesus name. Pokea urahisi wa maisha.